Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa. Tuko katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kutazama uchawi, hasadi pamoja na kijicho. Leo bado tutaendelea kujikita katika swala zima la kuitazama na kuiangazia uchawi. Lakini pia kipindi kimalizika tutazama zile uchawi ni nini. Tukafahamishwa uchawi kwa kilugha, lakini tukafahamishwa pia uchawi kiistilahi. Lakini leo tutakwenda kutazama uwepo wa dalili wa uchawi wenyewe. Je, ni dalili zipi ambazo kwa uwepo dalili hizo zinathibitisha kwamba uchawi upo? Huenda watu wanaishi na kuhisi kama ni story tu na kuhisi kama uchawi haupo. Sasa dalili hizi moja kwa moja ndio zitakazotuonyesha kwamba kwa dalili hizi uchawi upo sehemu fulani, una mazingira haya na haya na haya. Unayajua haya, basi baki na sisi hapa ili kuendelea kupata zile dalili ambazo kwazo zinakupa ishara ya moja kwa moja kuona uchawi upo na unaleta madhara kwa watu katika hali za namna moja ama nyingine. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuangalia zile dalili za uwepo wa uchawi. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama namna ambavyo umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kutaka kuja kukuonesha ama kugusa pointi ambazo zitakazo kuonesha moja kwa moja kwa uwepo wa uchawi katika maisha yetu upo, ambao kwao kuwepo uchawi huo unaweza kuleta madhara ya aina mbalimbali, ukagusa afya zetu, ukagusa maisha yetu, ukagusa familia zetu, lakini pia ukagusa harakati zetu za shughuli zetu kwa ujumla wake. Sasa dalili hizo ni zipi? Ndio swali ambalo kuwa nalo na majibu yake yanapatikana hapa. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama uwepo wa alama za uchawi, na watu wapo ambao wanasema uchawi hakuna, lakini yote haya huenda zile dalili za uchawi huo hawazifahamu.
Yalla yalla. Sah, sahih. Sahih.
Sasa nataka tuanzie hapa kwanza, tutazame hizo dalili za uwepo wa uchawi wenyewe, ili sasa tukishajua hivyo tutaamini pia na madhara yanayopatikana dhidi ya uchawi wenyewe.
Uchawi sahih. Uchawi sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema waman asdaqu minallahi qila, na ni nani basi ambaye bila shaka ni mkweli zaidi katika usemi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna aliye mkweli zaidi kuliko Allah?
Hakuna.
Majibu sahihi, hakuna aliye mkweli zaidi ila ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo yeye Allah akituambia kwamba uchawi upo, kwa kuwa yeye ndio mkweli zaidi, basi sote inatakiwa tuamini yale yaliyosemwa naye Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Sasa ukisoma katika Suratul Baqara aya ya 200 na ya 120, Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahiri shahiri kabisa, anasema wattabau ma tatilu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa assihra.
Asi.
Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wattabau, na wakafata zile mbinu na njia ambazo walizopewa na kufundishwa na mashaitan ala mulki Sulaiman, katika ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wassalatu wassalam.
Shaitan alayhim salatu wassalam.
Neno wattabau, aslul kalima tabaa, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi attau lilmutawa'ati baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara tatabaa.
Tabaa. Aini alkalima.
Thumma uskinat fa'u lkalima fasarat tabaa fazida fi awwalihi alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni fasara itetabaa.
Sukuni. Taba.
Thumma udghimat at-ta'u fi at-ta'i fasara ittabaa faudghimat fi al-aya fasara wattabi'u wattaba'u ma tatilu shayatinu ala mulki Sulaimana, na watu wakafata baada ya kujifunza.
Suleiman.
Ndio maana kitendo kikaingia mutawaa, maanake wakajifunza wakapata, wakapita zile njia za mashetani ambazo mashetani ndio wanapita njia hizo.
Mutawaa. Njia.
Kisha katika zama za ufalme wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, mambo ambayo ni kufuru. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kafara Suleiman, na wala hakukufuru nabii wa Allah ambaye ni Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, yeye hakukufuru.
Suleimana alayhi salatu wassalam.
Walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio ambao waliokufuru. Nini kilichopelekea wao wakakufuru? Yuallimuna nnasa asihira, maana yake walikuwa wanawafundisha watu sana na njia nyingi sana, ikiwa njia hizo moja kwa moja ni njia za uchawi.
Tayib.
Naona mambo haya. Sasa wama unzila ala almalakaini bibabila, na yale ambayo bila shaka yaloteremshwa kwa malaika wawili huko Babeli, Iraqi hiyo, Babiloni hiyo.
Iraq.
Tena Haruta wa Marut, hao ni malaika wawili wanaitwa Haruta na Maruta.
Haruta. Ala.
Hawa mabwana ipo historia yao, nitaigusa kwa uchache sana. Kwa maana wao hawa waliwahi kumsikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema waja wake, kwa maana bin Adam na majini walio hapa ardhini, watakaofanya matendo mema na matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu atawalipa pepo kwa yale mazuri ambayo wao wanayafanya. Sasa malaika wakiona neema zilizo peponi, mazuri yaliyo peponi, wanasema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, hawa waja ambao umewaandalia inaonekana ni watu special kabisa, walio bora kabisa katika hali za namna hiyo.
Peponi. Peponi. Bora.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, naam, hawa ni watu ambao au ni viumbe ambao mimi Allah nimewapa matamanio. Wanatamani lakini wanakula, kwa maana wanasikia njaa, lakini kadhalika wana matashi ya kila namna.
Namna.
Ila katika hayo nikawaambia kitu fulani haramu msifanye, kitu fulani haramu msile, kitu fulani kadha, lakini na wao wakaweza kujiziwia katika hali za namna hiyo.
Msifanye. Kujizuia.
Hawa ni viumbe ambao wanatakiwa wapewe pepo. Kumbuka malaika la yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanywi wala hawatamani, yani wapo katika hali za namna hiyo, wako safi kabisa.
Wapo tu.
Sasa hawa baada ya kuwa katika hali za namna hiyo, baadhi ya malaika wakasema, e Mwenyezi Mungu, na sisi kama tungekuwa hivyo tungeweza. Kaambia sio kazi rahisi, sio kitu chepesi mtu kuacha kuzini, sio kitu chepesi kuacha kuiba, kuacha kuongopa, kuacha kufanya matendo ya ajabu ajabu, si kitu chepesi.
Sio mchezo.
Basi miongoni mwao malaika wakasema, ya Rabbi, hebu tujalie na sisi kwanza matamanio tuone itakuwaje.
Mambo yakoje?
Na Mwenyezi Mungu akawaambia shukeni. Walikuwa watatu wa malaika kwa mujibu wa kisasu, yani historia namna inavyosema, ingawa kuna tofauti na kila tofauti kutokana na ikhtilafu za wana wa vioni.
Wanavyuoni.
Baada ya wao sasa, Mwenyezi Mungu akawaambia nendeni ardhini. Kafika ardhini, wakapewa matamanio kama alivyo mwanadamu natamani. Sasa akaja kwao mwanamke mmoja anaitwa Zuhura. Kwa mwanamke alikuwa ni mtu mmoja maridhawa sana, yani pini ya maana sah.
Nasema sasa hivi pini ya hatari.
Baada ya kufika pale, basi ilikuwa wale malaika wanakuja asubuhi, alafu ikifika jioni kuna neno analitamka, alafu wanapaa kwenda mbinguni.
Mbinguni
Sasa Zuhura alipokuja pale akawaambia wana, ili mimi niweze kukukubali wewe, nifundishe yale maneno ambayo wewe unasema unapaa kwenda mbinguni.
unapaa.
Naona hatari hiyo.
Na akitazama pini kweli kweli.
Basi akitazama pini ya maana, na yeye anataka ile pini, matamanio anayo. Unaona? Basi baada ya hapo Mambo yakaendelea hayo yalivyoendelea. Ndio mmoja anasema min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitan walisu laulahunna lam yakun baia birruhi minhu biabkhasi lathman. Wakadha, anasema ya kwamba kutokana na fitna za wanawake ni mara ngapi tunaona watu wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kumtii shetani.
Shetani.
Walisu laulahunna, na wezi nao wale vibaka vibaka, kama sio uwepo wa wanawake basi hata wasingeuza roho zao kwa thamani ndogo kabisa. Lakini kadhalika haya ni mashairi ambayo yanakwenda mpaka yanasema ya kwamba Qabil anasema laulahunna lam yaktul akhan wala radhiya bidhulli wal isyan. Hata Qabil wakati anamuua Habil, wale watoto wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, lau kama sio kuwepo kwa wanawake basi kadhalika Qabil asingemuua Habil.
Adam alayhi salatu wassalam. Habil.
Tunaona majabu jinsi alivyo. Lakini kadhalika vile vile pasingetokea baina ya Haruta na Maruta ambao mpaka sasa mualliqan ala aljudran, wamening'inizwa katika vigogo, kichwa chini miguu juu. Hiyo ndio adhabu yao ila an taquma saa, mpaka siku ya Kiyama. Hawa ndo Haruta wa Maruta. Sasa waliambiwa kwamba baada ya kuja hapa ardhini, hili jina ambalo nyinyi mtakuwa mkisema mkipaa nalo mbinguni huko, hapatakiwi kufundishwa yoyote. Lakini pisi ile ilipokuja wakashindwa kuhimili, wakatoa taaluma hatari kabisa.
Pisi ya maana kweli kweli.
Kwanza walikuwa wanazungukana, akija kwa huyu huyu naye anapiga voko kwa namna yake, yule pia anapiga mistari kwa namna yake.
Kwa namna yake. Kwa hiyo anatafuta wapi anaweza akapenyeza habari zake ili ajue hiyo siri walionayo ni siri gani kwa wepesi zaidi, ili kama utakataa hapa nitapatia hapa.
Unaona hatari jinsi ilivyo. Sahihi, sahihi kabisa. Basi yakawa yaliyokuwa baada ya hapo sasa ikawa ni fitna. Lakini watu wengi walipojua kwamba hawa ni malaika, wakawa wanajua hapa kuna siri ya ziada. Kwa hiyo watu wakawa wanakwenda pale kwao kwa kutaka wafundishwe baadhi ya majambo. Ndio Allah anasema wama unzila ala almalakain, na yale ambayo yalioteremshwa kwa malaika wawili, bibabila, katika mji wa Babeli, Iraki hiyo. Tena Haruta wa Marut, au malaika wanaitwa Haruta wa Marut. Lakini sasa pamoja na hivyo, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Lakini hawa malaika walikuwa hawamfundishi mtu yoyote. Min ahadin, hapa kuna tanwini, na nyie mmesoma balagha na mnaelewa kabisa tanwini ikija katika mfumo wa namna hii tadullu alayhi ala tanwini, kwa aina zao zote walikuwa hawamfundishi mtu wa aina yoyote, hatta yaqula, mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun, hakika si jambo jingine.
Ala tanwi zote yoyote.
Adatul hasri hiyo anasema si jambo jingine, hakika sisi kwenu ni mtihani.
Mtihani
Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta sisi hapa ardhini, huu ni mtihani kwenu.
ni mtihani kwenu.
Sasa mnataka mjifunze yaliyo mtihani, mtafaulu? Ndio walikuwa hawamfundishi mtu mpaka wamwambie hii shida, lakini unayotaka we kuijua. Naona fayataallamuna minhuma, watu sasa wakaacha kujifunza mazuri mazuri.
Naam.
Kumbe ama bwana walikuwa na mazuri pia, pamoja na yote hayo, lakini walikuwa na mazuri, kwa maana ambapo watu wangechukua ile taaluma nzuri ingewafaa na ingekuwa ni taaluma bora kabisa.
Mazuri bora
Lakini fayataallamuna minhuma, wakaanza kujifundisha kutoka kwa hao malaika wawili mambo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, watakayomtenganisha kwa mambo hayo baina ya mke na mume.
zauji
Wakaanza kujifunza hayo. Je, tukitaka kutengeneza fitna baina ya mke na mume tunafanyaje?
fitna hiyo sasa.
Wao washamwambia jamani, hii ni fitna. Lakini watu badala ya kujifunza yale mazuri, labda kutengeneza mahaba baina ya mke na hicho kitu wao hawakutaka.
Wao wanawaza kutenganisha.
Wao wanawaza kutenganisha, wanawaza vurugu.
Subhanallah.
Kwa hiyo iko hivyo. Kuna wale pia ambao wao hawarogi ila midomo yao kwa kutenganisha watu ni hatari pia.
Inatosha.
Hao nao ni wachawi kama tulivyomwona Ibn Qudama katika darsa lililopita.
Yani wale fitna fitna, tengeneza fitna, majungu, wanatenganisha watu, hao pia ni wachawi.
Fitna
Huu ni uchawi wa kauli, wa maneno, pia ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Lakini wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwanza lazima hicho kinacholeta madhara kitanguliwe na idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
yoyote subhanahu wa ta'ala.
Roga utakavoroga, kama Mwenyezi Mungu hajataka mzee, haiwi. Fanya utakayofanya, kama Allah subhanahu wa ta'ala hajatia idhini yake, hakuna kitachokuwa.
Haiwi.
Ndio wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa ili madhara yamfike mtu lazima kwanza kuwe na saini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa wayataallamuna ma yadhuruhum, wakawa wanajifunza hawa watu kutoka kwa wale malaika wawili mambo ya kuwadhuru wao wenyewe, mambo ya kuwadhuru wao wenyewe, yani wanajifunza vitu vya madhara tu katika hali za namna hiyo.
Ya kuwadhuru wao wenyewe.
Yani unajua mwanadamu ni mtu wa maajabu sana. Kuna mtu anaweza akajifunza kitu alafu hicho alichojifunza kutoka kwa mwalimu huyo huyo aliyomfunza yeye akataka kutumia kama mfano kwa huyo mwalimu mwenyewe.
Mwalimu mwenyewe.
Siku moja Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nilikuwa nimekaa na wanafunzi wangu, alikuwepo, nakumbuka alikuwepo Sheikh Hamisi Suleiman, alikuwepo Uthman Kitenja, alikuwepo Mambo Kadogo na mtu mmoja anaitwa Shabani Maumba.
Yallah.
Walikuja nyumbani, maana wakati huo si tunasoma, tulikuwa tukitoka darasani, kwa sababu mimi nilikuwa nawazidi baadhi ya maalumati. Kwa hiyo wanakuja nyumbani pale, naanza kuwasomesha pale.
Nasoma tena.
Sasa wakati nawasomesha, pembeni alikuwa amekaa mzee marehemu baba yetu mzee Mshindo Diwani, kakaa pembeni na nasikiliza wakati mimi pale natoa darasa.
Nasomesha.
Sasa kuna mambo ambayo nilikuwa na waelekeza katika masala ya kitaaluma haya. Baada ya pale walipoondoka tu, mzee akaniita akanambia, njoo nikwambie kitu. Naam. Akanambia, hawa mabwana unaofundisha maalumati haya umewapima wanafaa? Naelewa hiyo lugha? Manake umewaangalia hawa watu wanafaa kupewa ilmu hiyo unayowapa?
Wanafaa.
Maana sio kila mtu anatakiwa kupewa.
Anatakiwa apewe.
Ndio maana ukaona pia sio kila mtu amepewa utume na Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Sio kila mtu amepewa kuwa shekhe na Mwenyezi Mungu. Sio kila mtu amepewa kuwa fundi makenika. Yaani kila mmoja anapewa pale anapofaa.
Faa.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo.
Yani ni taratibu.
Ni utaratibu sahihi. Sasa anaambia hawa mabwana hawa unawapa hii ilmu, ushawatazama wanafaa kupewa kweli hawa watu?
Wanafaa kupewa elimu hii
Sasa wakati huo na mimi nina hamu ile ya kwamba lazima niwafundishe, na hamasa hiyo.
ya kwamba lazima niwafundishe.
Nikaona kama huyu mzee bana anazingua. Najua mambo jinsi yalivyo. Nikamwambia hawa watu ni watu safi tu kweli eh. Basi kama usha mwenyewe umeridhika nao, wape taaluma.
Sawa.
Lakini yale maneno aliyoyasema mzee ndo nakuja kuyaona hivi sasa, Sheikh.
Hatari yake
Hatari. Sasa nikamuuliza swali, kwa nini labda baba umesema hivi? Baba akanambia hivi, kwa sababu kanuni ya watu jinsi walivyo, ambao si watu sahihi, wako hivi. Yaani ukimpa silaha basi anataka ile silaha kuijaribia kwako wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Ndio jinsi mtu yeyote ambaye sio sahihi ukimpa silaha, kanuni ya mtu huyo ambaye sio sahihi atahitaji ile silaha aijaribie kwako wewe mwalimu. Ndio maana nikakwambia wanafaa hawa kupewa maalumati. Ushawatazama ukaona wanafaa, umewapima kwa vigezo gani ukaona wanafaa?
Wana
Wallahi maneno magumu sana, lakini baadaye sana wakati mzee tena hayupo ndio nimekuja kubaini ule usemi ulikuwa unamaanisha nini.
Hatari sana, maneno magumu.
Sasa ulikuwa unamaanisha nini tabaki kwangu, lakini ndio mambo yalivyo yako hivyo.
Na hapa shekhe, wanaotufuatilia ndio maana takiwa pia wafahamu kwamba kuna wakati mtu anaweza kupigia simu, shekhe, naomba kusoma kitu fulani, lakini unajaribu kumwambia subiri, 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 subiri.
Sah. Sahih. Sah.
Katika subiri subiri ndio hiyo unatazama, je, Anafaa kupewa.
Sahih.
Unabaini kwa muda mfupi tu anachemka.
Muda mfupi tu kwa sasa shehe, kama utaki bana ungetuambia bana.
Wewe mbona bia tu.
Mnaweka namba mitandaoni huko, alafu tunawapigia tunataka sisi hamta kama utaki.
Taaluma hiyo.
Sasa kweli huyu anaweza kuwa mwanafunzi kweli?
Hapana, fai.
Anafaa kweli huyu?
Hafai.
Kwa hiyo utakuta vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ndo anasema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Lakini kadhalika na wanajifunza mambo ambayo yanatakayowadhuru wao wenyewe na wala hayana manufaa kwao. Kumbe ilitakiwa wajifunze yale yasiyo na madhara kwao na yenye manufaa kwao, lakini wao wanajifunza yenye madhara na hawataki kujifunza yale yenye manufaa.
Vitu vyenye madhara kwao. Kwao. Na wanaacha yenye manufaa.
Watu wako hivyo. Sasa na kuna watu wengi wako hivyo, ye kazi yake ni kutaka madhara tu, hana haja ya manufaa.
Naam. Madhara. Yaani madhara tu.
Tulikuwa na ndugu yetu mmoja alikuwa pale Shinyanga, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Allahumma ighfir.
Alikuwa yani kama wewe ukikosana hivi na mtu, yeye anakuambia Sheikh, mwalimu, hiyo kesi niuzie mimi. Ukisikia niuzie mimi, sio umpe fedha, yani wewe umpe ridhaa tu, umwambie sawa inshallah, basi anaivaa yeye ile kesi sasa.
Fanya. Yeye.
Yani kuna watu wako hivyo, yani yeye anapenda sana shari, yani muda wote anawaza shari.
Yaani muda wote anatafuta tu.
Sasa ni hatari sana katika hali hii. Lakini walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqa, na hakika wamefahamu sana na kujua wale ambao watakaoshikamana na masala ya uchawi, akhira hawana kitu hawa watu. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, na ni baya sana katika yale ambayo yamechaguliwa na nafsi zao. Lau kanu yaalamun, kama wangelijua hivyo wangeachana na hayo katika hali za namna hii.
Angeachana nayo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ndani ya Qur'ani uchawi upo.
Uchawi upo.
Sasa ni nani mkweli zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Hakuna.
Kwa hiyo upo, una madhara na unaleta hatari zilizokuwa kubwa kabisa.
Una hatari. Na hapo shekhe, wanatufuatilia waelewe kwamba kuwepo kwa madhara yake ni kwa sababu hao wanafunzi wenyewe wanasoma kwa ajili ya kudhuru, hawasomi kwa ajili ya kufundisha.
Naam. Sahih. Kunufaisha.
Maanake anasoma kwa ajili ya kudhuru, ndio maana madhara yapo na ni makubwa, mtu anaweza akayapata.
Sasa swali ni moja. Kuna watu wanasoma pia ilmu ya kudhuru tu.
Hii vipi?
Kwa mfano kuna watu ambao wao kanuni yao wao ni kusomea masala ya, yani watu warutubishaji wa masala ya kemikali za madhara. Hawa tunasemaje nao?
So wachawi. So wachawi.
Ni kina nani? Ni watu wa teknolojia, sio?
Technician yao.
Allahu akbar. Maana kuna mafundi wao ni wanasayansi wa nyuklia, na nyuklia kuna ile ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu, kwa mfano kutengenezea, kuwashia umeme na mfano wa hayo na vitu vingi, lakini kuna ile sasa inarutubishwa kwa ajili ya kuwa madhara kwa binadamu.
Na kudhuru sasa.
Hawa nao tunawahitaji wachawi, kwa sababu wamahum bidar, wanasema wataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wao kazi yao kutengeneza madhara tu. Hawa tunawahitaji
Hapana.
wataalamu wa teknolojia,
Hao bwana wataalamu hao hawamo.
hawaingii kwenye uchawi hawa. Ya salam. Kwa hiyo inshallah wana Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, uchawi upo na una madhara makubwa kabisa, na tumeona katika taarifu kule ya sihri.
Sihri.
Sasa wataalamu wa kurutubisha uranium na mfano wa hayo, hawa hawaitwi wachawi kwa sababu wanafanya kinachoonekana.
Onekana.
Na tumeona kule katika darsa iliyopita katika taarifu ya sihri ambaye yenyewe ni sarfu shay'in an haqiqatihi ila haqiqati ghairihi, ni kukitoa kitu katika uhakika kwenda katika namna nyingine.
Ila nyingine
Sasa mabwana wao wanafanya kurutubisha, ni uhakika, sio takhayulat.
yenye uhakika moja kwa moja kwa moja kwa
Kwa hali hiyo hawa hawaingii katika hukumu ya sihr.
ucha.
Na uchawi ni kitu kibaya sana. Hey Allah.
Basi mi nadhani kwamba kwa watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali, je, kwa hao ambao wanatengeneza mabomu wanalipua watu wanakufa, hao nao vipi, ni wachawi? Hao bwana sio wachawi, kwa sababu ni taaluma ambayo inaendelea wakiwa ni mwendelezo wake inayoonekana.
Sah.
Lakini pia uchawi ni kubadilisha kitu kwenye uhakika wake kupeleka katika hali nyingine, haswa katika kutoka kwenye uhakika kwenda kwenye uhakika mwingine ambao kwa macho yetu ya kawaida tunaona kama ndio hakika yenyewe, kumbe sio katika hali ambayo inayoonekana.
Sivyo.
Kwa kitu kubwa naweza kuambia kwamba tumeangalia leo kwamba Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwamba uchawi upo.
Upo sah.
Maana yake sasa, kama uchawi upo na malengo ya uchawi ni kudhuru tu kwa hawa watu, je, madhara haya yanaishia kwako tu ama kwa familia tu au kwa maisha tu? Je, na huu uchawi wenyewe umegawanyika katika makundi gani? Hili ndio suala ambalo tunatamani sana kipindi kijacho tuende tukatazame katika hali za namna hii, ambavyo bila shaka tutapata kujua, je, uchawi umegawanyika katika makundi mangapi?
Sahih. Mangapi? Sahih.
Lakini pia je, ndani ya haya makundi vipi mtu anaweza kudhurika katika nyanja mbalimbali, kiafya, kimaisha, lakini pia kijamii na hata kimazingira na hata kimaisha kwa ujumla wake, kitaaluma pia namna gani anaweza kudhurika.
Mbalimbali. Sah. Kimazingira. Kitaaluma pia.
Hapo patakuwa ni pazuri sana, kwa sababu hapo ukishaanza kujua zile matabaka ya aina hizi chawi, basi bila shaka utapata aliyokuwa mazuri kabisa. Kubwa tu ni kwamba nikwambie, uchawi unatisha, na huenda hapo ulipo unatufuatilia tayari umekwisha kumbwa na janga zito sana la uchawi. Huenda tu hujazinduka, hujajua kama umejarogwa kwa uchawi, kwa sababu bado hujapata kujua kwamba je, kwa aina hii mtu akiwa hivi anaweza kuwa tayari kama amesibiwa na maradhi ya uchawi. Ndio maana inawezekana usijue, lakini hapo ulipo inawezekana tayari ni mgonjwa ulioathirika sana na maradhi yatokanayo na uchawi. Mimi nikwambie tu kwamba unao nafasi ya kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia WhatsApp namba hiyo. Unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, au kupiga simu ya kawaida au kutuma message ya kawaida, na atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa namna gani unaweza ukafanyiwa jambo lako kwa namna yake, kwa njia zake, lakini pia kwa taratibu zake. Hapo ndiyo sehemu pekee ambayo inaweza kukupa mafanikio yaliyokuwa bora kabisa kabisa. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Ofisi yetu inashughulika na masala mbalimbali ikiwemo mtu mwenye maradhi ya aina mbalimbali, mfano tezi dume, pressure, maradhi ya sukari na maradhi ya aina mbalimbali ambayo mtu anaweza akawa nayo ya kibiolojia. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye ana maradhi yatokanayo na machawi ya aina mbalimbali, vifunga fungwa na mfano wa hayo. Yote haya pia tunashughulika nayo hapa ofisini kwetu. Lakini kwa mtu ambaye pia anasumbulika sana maradhi yatokanayo na mashaitani, mashaitani tayari wamekwisha dhuru shughuli zake, wamemdhuru yeye mwenyewe afya yake, lakini pia amedhuru pia familia yake na hata mazingira yake kwa ujumla wake. Njia pia za ufumbuzi na utatuzi wake zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Cha kufanya ni namba hizo hapo, tupigie simu kwa WhatsApp namba, tupigie simu ya kawaida, tuma voice kwa WhatsApp, lakini pia piga simu, tuma message ya kawaida pia au WhatsApp, utasikilizwa, utashauriwa na utapewa mwongozo namna gani jambo lako litafanyika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu endelea kuwa nasi, kipindi kijacho tutakwenda kutazama namna ule mgawanyiko wa hizo uchawi wenyewe na madhara yake yanakuwaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.